You have your Bible, please open the book of Acts, chapter number 16, verse number 6 to verse number 8. The Bible says, "And Paul and Silas passed through the territory of Phrygia and Galatia, having been forbidden by the Holy Spirit to proclaim the word in the province of Asia." Verse 7 says, "And when they had come opposite Mysia, they tried to go into Bithynia, but the Spirit of Jesus did not permit them. So passing by Mysia, they went down to Troas." Bwana asifiwe sana. I want to look at this scripture briefly this afternoon, and I want to believe God will bless us together. Praise the Lord.
Amen.
And if you look at verse number 6, other versions like mine is giving me the names of them that were going to the territory of Phrygia and Galatia. And the names are Paul and Silas. Praise the Lord. And the Bible says, having been forbidden by the Holy Spirit to proclaim the word in the province of Asia, and when they come opposite Mysia, they tried to go into Bithynia, but the Spirit of Jesus did not permit them. So passing by Mysia, they went down to Troas. Bwana asifiwe. If you are writing down, I want to look at a topic I've given a message: beliefs that hinder our growth. Beliefs that hinder our growth. Praise the Lord. Beliefs that hinder our growth. When you talk about belief, belief is an acceptance that something exists or it is true. That things we believe that they are in existence. We believe it is true. A good example, believe we are breathing air. How many ever seen air? Anyone ever seen air in the Ecology? Nobody has ever seen air, but we believe there is air. Is it right?
Yes.
We believe there is air and we believe it is air. Hata kama tunaamini kuna hewa. Praise the Lord.
Amen.
So beliefs are things or is an acceptance that something exists or it is true. Especially one with the proof. The scientists have proved to us in the atmosphere we have 21% of oxygen in the atmosphere. Praise the Lord.
Amen.
That also proved to us that in this atmosphere we have 78% of nitrogen. That proved to us that we have 0.03% of carbon dioxide and 0.97 of what? Of inert gases. They have proved it. And if you add all of them, zinakuja 100%. And they tell us and we believe that in this atmosphere we have 100% composition of nitrogen, oxygen, gani ingine? Inert gases and hiyo ingine carbon dioxide.
Carbon.
Bwana asifiwe sana. They have proved to us and we believe. We cannot question it. And if you look at where we have read, the Bible says there were people who were on a mission. Paul and Silas, they were on a mission. What was the mission? The mission was to preach the gospel. And even as we know that Paul, before he became an apostle, he was a persecutor of brethren. Bwana asifiwe.
Amen.
And as much as he persecuted brethren, the Bible says he met God on his way to Damascus, and his life was transformed, and his name was changed from Saul, and he was called who? Paul. Bwana asifiwe. And from where we have read, Paul has the hunger.
Amen.
He had the desire of preaching the gospel. But look at the Bible says, when they passed through the territory of Phrygia and Galatia, they are having been forbidden by the Holy Spirit to proclaim the word. Walikuwa wameambiwa Roho Mtakatifu, msihubiri. Na Biblia inasema kwamba wakaamua kwenda kwingine, na bado Roho wa Yesu akawa amewaambia msihubiri. I came to realize, as much as we are born again, there are things that have made some of us, that have made even all of us, not to experience growth in life. The desire of Paul was to make sure that the gospel has been preached in all the four corners of the world. Praise the Lord. For your information, where the Bible says they went down to Troas. Troas was a Greek city. Troas was a Greek city located on the edge of the sea. And the Troas of today inaitwa Turkey. The Turkey of today ndio Troas.
Paulo alienda kufanya miujiza pale. Praise the Lord. In the book of Acts chapter 20, verse number 6, 17, the Bible says, Acts 20 verse 6 to verse number 12, the Bible says, "And we sailed away from Philippi after the days of the unleavened bread, and we came unto them to Troas. In 5 days, we abode 7 days." Praise the Lord. If you look at the scripture, you will realize verse 6 to verse 12 inaongea kuhusu Paulo, and it is at Troas, the Bible says, Paul alikaa sana. He spent most of his time. What was he doing? He was preaching the gospel. But before he went to Troas, the Spirit of God, the Spirit of Jesus had told Paul not to go to that place. But look at Acts chapter 20, verse number 6 to 7. The Bible says in verse number 7, "And on the first day of the week, when the disciples came together to break bread, what happened? The Bible says, Paul preached unto them, then to depart on the morrow, and he continued his speech until midnight. Yaani jamaa alihubiri mpaka usiku wa manane. And I love the Spirit of God says in verse number 8, when Paul was preaching, there was a boy called Eutychus. The Bible says Eutychus.
Eutychus.
Sema Eutychus. When Paul was preaching, Eutychus fell asleep. Akalala usingizi. And when he fell asleep, the Bible says he fell down. And what happened? He died. Katikati ya mahubiri. Alilala, akaanguka chini, and akakufa. Praise the Lord. Paul had preached for a long, I don't know how many hours. But the Bible says when he fell down from the third loft, I think the third floor, which means kanisa Paul ilikuwa na mafloors. Praise the Lord. So he came from the third loft and he fell down and he was taken up there. Verse 10 says, and Paul went down and he fell on him and embracing him, said, "Trouble not yourself, for his life is not in him." Where when he therefore was come again, and he broke the bread and he ate it, and he talked a long while even till break of the day. So he departed. What am I saying? Paul had the desire of growing in the things of God. He had the desire of preaching the gospel. But before he could go to other places, he was told, "Go to Troas." I know we are here in Nairobi today, but there are people, when you left your Ushago, your plans was go to America, your plans was go to Dubai, your plans was go to UK. Kuna mahali kutaka uende. Some of you was going to and do a degree or a master or a PhD, but God has told you, ama conditions zimekuambia no, enda tulia penye umetulia. I am coming to challenge you today. You might be at the place Paul was, ambao inaitwa Troas. Praise the Lord. And that place you are there, something will happen in your life. Something will happen in your family. Something will happen in your journey with God. Because when he went to Troas, he didn't stop doing it. The problem we have, we have come to Nairobi and we are going to whatever place we are going, and we have taken things normal. We have taken things kwa kawaida and we have relaxed. I have come to tell you, there are beliefs that hinder people to grow. There are things that hinder people to excel. There are things that make people not to become who God wants you to become. Tell your neighbor, you are not what God wants you to be. There is something you need to become. Lift up and say, there is something I'm becoming. Hata kama ukai unakuja. But one thing I know, even in this PEFA Umoja INNERCORE, kuna kitu Mungu anataka in that business, in that career. Wengine the things you are doing, sio vitu mlitaka. But I have come to tell you, unless we address these beliefs, we will remain there. Tutabaki.
Hapo.
Belief number one. Hebu say belief number one. Belief number one ambayo tunaipenda sana inasema, number one inasema, I am not good enough. That's the belief number one. I am not good enough.
Good enough.
Things that hinder us. Look at Paul. Paul wanted to go to Galatia, to Phrygia, to Bithynia, to Mysia. But the Spirit of God told him, you will not go. Go to Troas. When he went to Troas, he didn't keep quiet there. He continued preaching the gospel. Praise the Lord. There are some of us tumezuiliwa na watu kwenda mahali, and because they stopped us, Tell your neighbor, mm-mm. Mwambie, ah, ah. The condition you are in, you should never tell yourself, "I am not good enough."
Oh, yes. Amen.
Let's look in the book of Colossians, chapter 1, verse 12. Colossians 1, verse number 12. Colossians 1, 12, Bible says, verse 14. Colossians 1, 12, 14. And giving joyful thanks to the Father, who has qualified you. Who has qualified you? Who has qualified you?
Jesus.
Ah, tuongee kidogo. Who has qualified you? God. Everyone say God.
God the
Praise the Lord. Bible says, "And giving thanks to God the Father, who has qualified you to share in the inheritance of his holy people in the kingdom of light. For he has rescued us from the dominion of darkness and brought us into the kingdom of the Son he loves, in whom we have redemption, the forgiveness of sins." There are two things Paul is saying to the church of Colossians, and the same things I want to tell you. Anytime you feel like you're not good enough, you must understand, number one, God has already qualified you.
Amen. Amen.
Jua tu tayari Mungu ashakuhitimisha. Bwana asifiwe.
Amen.
God does not wait you to become of this age or have this money to qualify. No. The moment you become a born again Christian and you become the journey of faith, God alijua kwamba you are good enough and He has qualified you. And the Bible says He has rescued us from the dominion of darkness. Why am I saying this? If you look at the story of Paul, Paul was not born again. Alikuwa anatesa Wakristo. He used to preach the gospel. People used to tell him, "Don't preach." Then a time akahubiri, wakamtafutia watu, wakampiga viboko. But haikuzuia Paulo. The Bible said the following day, he woke up again and he began preaching. What am I saying? I am telling you today, no matter what they've said, no matter what they've written over your life, whatever they have called your family, they have called your children, they have called your husband, they have called your wife, they are not good enough. Wakapewa kazi, wakasema they are not good enough. Wakapewa biashara, wakasema they are not good enough. Today I came to challenge you. If you want to experience God, if you want to grow again, you must know God has qualified you. It's not qualifications of men. It's not about the degrees. It's not about the papers. It's about the grace of God upon your life. It's about God favoring you. When God has favored you, it means He has qualified you. Anasema kwamba He raises them from the dungeon and He makes them to sit with the kings. How I pray over your life, you will not give up on growing. No matter the challenge, you will tell yourself, "I have been qualified." You will tell yourself, "I have been rescued with the blood of Jesus." Even if they rise, even if they come, I will tell myself, "I am good enough." Hata kama sifai, nitajiambia ninafaa. Tell your neighbor, "I am good enough."
I am good enough.
Inatosha. Inatosha mboga. Hata kama itoshi. Tell your friend, "I am good.
Enough.
Unajua kuna watu wengi sana wamekwama kwa kakundi because they feel like they always look at what they don't have. Si ni kweli wapendwa?
Yes.
Unaangalia mimi sina kila kitu hauna. Ukiangalia list yako yote. Tuna nani? Haki sina fare. Haki sina nguo. Haki sina nini ingine mnanga siseme zote sina nini? Sina hata sina nguo. Yaani kila kitu ni sina. Yaani you feel like you're not good enough. Bwana sasa this week kuna kijana alitrend last week, sijui kama uliona kwa mtandao. Yule kijana alikuwa ameenda graduation na gown na kiatu amevaa viatu zingine za plastic, sijui kama uliona yule jamaa, yule mtoto. Alikuwa na trend. Wakati aliona mtu huyu. Wale wengine wote walikuwa na graduate pamoja na yeye. Hakuwa na viatu lakini alikuwa amequalify graduate ama hakuwa amequalify.
I'm qualified.
Na kuna wengine hapo wangeenda jiona viatu. Lakini yeye alisema nyinyi chekeni tu. Nitajipeleka. I'm looking for people like that in the church. We will not look at umesema ati I'm not good enough. Ati angalia vile nguo yangu inakaa, angalia nywele yangu. Unajua kuna watu wanaangaliaga ubaya wote. Hata Mungu amekubariki, lakini uangalia kile umepatiwa. You always look at what you don't have. Madada, Bwana asifiwe. Sina shape, si kama fulani. Si shida, si niko na forehead, unasema niko na sijui ina.
Kama unapata hizo vitu.
Niko na kipara.
Alafu unaangalia vitu mingi, yaani you are disqualifying yourself. Hata unaitwa mahali unakwambia, unasema State House mimi leo. Unasema kai sijui Kiingereza. Nani alikuuliza kama unajua Kiingereza?
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna another meme nilicheka jana usiku. Walikuwa wanaandika soja mwingine kazi kumwambia you have passed the interview. Wakamuuliza, but can you communicate in English? Akauliza hao wazee, I'm just asking, those thieves were coming, are they coming from England? Or where are they coming from? Hawakumjibu, sasa alipewa kazi. Na hivyo ndio tunaangalianga hapa. Yaani I'm not good enough. So apply job. Guy, I don't qualify. Mimi kuna kazi niliapply nikapewa na sikuwa na qualifications za kupata hiyo kazi. I didn't have those qualifications. But I still went. Praise the Lord.
Amen.
Nilikuwa nasoma story ya huyu MP wa Lang'ata Jalang'o. Akasema akitafuta kazi siku moja Kiss FM. Wakaita wale kwa apply, watu wakaenda. Akajipeleka huko na akapanga laini, wale wameenda.
Huko.
Wakasema kama uko na degree songa huko. Kuna degree wakasonga huko. Wenye wako na degree
Wakaenda home.
na yeye hana degree, hana nini, akaenda kwa degree. Akaendea na si kama una nini, enda huko.
Eh.
Ile yenye alikuwa anasema yenye hana, yeye alikuwa anasema niko nayo, lakini hana, anaenda wenye ako nayo. Mpaka akafika level akapatiwa kazi Kiss FM bila degree. Sasa graduate juzi mkiona kwa TV kila mtu aliona graduate juzi.
Yes.
I'm looking for people who will not look at the sins of men. You will be like Paul. Wanakuambia you are persecuted, brethren. Ni ukweli ni sawa. But there is something God has done in my life. God has delivered me. God has qualified me. May that be your statement throughout your life. Wherever place you shall go, usisema mimi siwezi. Sema I can do it. Sema niko tayari. I am good enough.
Oh yes.
Praise the Lord.
Amen.
Jana nilipigiwa simu usiku. Nikaambiwa siku na training tarehe 7. Walikuwa wanataka kwenda kufanya facilitation. Nikamwambia niko tayari sana, hata sijui ni nini. Wewe niambie nini unataka niongelee. I don't look at that siwezi. Because I know I am good enough. Tell your neighbor you are good enough.
Are good enough.
The belief we have and is stopping us to grow in our life is we are telling ourselves, I'm not good enough. Mimi siko. So some of us are having stress. Kama wale masocialite wengine, wanaenda wanaongeza makalio, wanaongeza sijui facelift. Nywele wanaongeza pia.
Yeah.
Vitu zote.
Wana bleach.
Unasikia maneno? Because they feel like they're not good. Tell your neighbor you are good enough.
Enough. You are good enough.
Don't believe that you cannot do it. Wewe jichoche, wewe enda. Enda kwa hiyo interview, panga. God has qualified. If you are born again, ushapewa kibali. Praise the Lord. I pray for you today. You never look at the what you don't have. You look at Jesus, the author and finisher of your faith. You don't look at your papers. You don't look at your background. Utaangalia Yesu. That's why God hatuinua unajiweza. Anaangalia wale ambao wamedharauliwa, wale ambao hawafai, wale ambao hawajasoma. Nakwambia leo ujue ya kwamba you are good enough.
Oh yes.
Jana kwa nyumba nilikuwa naongea na my niece na huyo nephew yangu kwa nyumba, nikamwambia, unajua mwenye ina coach ni nani? Sema hatujui. Nikamuuliza, unajua ina inamaanisha nini? Who knows the meaning of the word ina? E N A.
Ina. Inako.
Eh?
Sina.
Jina? Akisi guy, very good, pia anajua.
Eh?
Naitwa something, niliwaambia jina, hii jina ni sana niliwaambia jana usiku. Inamaanisha hii something, ni jina ya mtu. That guy is a form 4 dropout. Alifika form kwa sababu anataka Kisii, Migori, Narok, wote wanapanga gari zake zinaitwa Ina Coach.
4.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ask your neighbor, mbona unajifeel kwamba you're not good enough? Why are you feeling like mimi siwezi? Paul anaamini mimi naweza. Praise the Lord. No wonder he said in the book of Philippians, chapter 4 verse 6, Paul anasema nini? I can do all things through Christ who strengthened me.
Things through Christ.
I pray for you today. Hata kama wataita watu wanataka wenye wako na PhD na uko na certificate, uko na diploma, uko na degree yako, wewe nayo kwa hiyo laini na ungojee Jehova. If you will do it and you tell yourself, I am come because God has qualified me. If you want to do it, you will see Good enough. Hata hapa kwa church, kuja hivyo praise team. Hadi sauti yangu ni mbaya basi. Nani alikwambia? Lakini sisi mbele ya watu, natetemeka tunajikojolea. Si kuja tuone kama unajikojolea. Huwezi. Ati miguu ile ung'ang'ana tu yenyewe basi. Si kuja ujaribu tuone basi. Yaani you have already disqualified yourself. Alafu umezuia your growth. Haukui. Uko tu hapo. Ah, mimi siwezi. Ile ndio story of my friend, another friend, I have a friend. Jamaa alinunua gari. Akanunua gari. Mpaka saa hii. Jamaa ndani na gari job. Anasema nitakuwa kwa barabara na watu. Na kuna gari. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata kwenda ushago anasema, ai. First time nimwambia aende ushago anasema, ai, mimi lazima nifike kwanza Nakuru, nione kama nitafika Nakuru, narudi Nairobi, ndio next time nikuje niende Nairobi.
Eh.
Nikasema watu wa kicha Mungu. Na wengi wako hivyo hapa. Ati mimi siwezi basi. Usisikie Kiingereza yangu, sitaki kusikia Kiingereza yako. Wewe ongea ndio unaongea. Wewe ushaona writing yangu, who told you want your writing? Ah, siwezi andika. We are looking for those things. We are looking for people who will say, I am good enough for this thing. Unasema kama Paul. Paul anasema, I can do all the work because Christ has qualified me. Ambaye jirani yako is Christ who has qualified you.
It's Christ who has qualified.
Belief number two. Belief number one nimesema ni gani?
Two, I'm not good enough.
Number two, I'm not gifted enough. I'm not gifted.
Enough.
Mimi pastor, mimi naimbanga tu kidogo, naimbanga tu kwa bafu. Mimi sauti yangu ni ya bafu.
Ya bafu.
Na nikiosha vyombo. Haipiti mlango. Mimi naishanga hapa. Kwa hivyo hapa mbele pastor sijaribu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
I was listening yesterday with another person was telling me they had a crusade, there's another guy alijitoa akaenda kuinterpret. Jamaa aliinterpret vizuri mpaka jamaa ananiambia ule jamaa namtaka, nataka tununue van. Hiyo wakati wa evangelist nataka umtafutie kijana akuje anifanyie kazi. What made the door to be open? The gift. And the Bible says your gift will do what? Will open doors for you.
Doors.
You can get the degrees you want to get, the certificates you want, the connections you want, but if you don't have the gift, utabaki hapo. Na rafiki yangu mwingine namjua tuchezanga naye ball vibaya sana. This guy was very bright. Akasoma shule nzuri, nasema jina yake. Na jamaa akatafuta kazi. Alikuwa anaelewa kompyuta because alikuwa na cyber na akawa anaandikianga lawyer maaffidavit manini na nini. Sasa jamaa umefikiria ni lawyer. Lakini juu ya kuwa conversant na hizo vitu. Sasa kuna kazi wali advertise kwa kanisa fulani kubwa. Big church. The guy applied. When he applied, he was given just the skills of computer. Jamaa akaingia hapa akafanya vitu. As we talk right now, yeye ndio mkubwa kwa hiyo organization because of the gift. Si kama unanipata? Praise the Lord. Na kuna watu hapa milango zimefunguka kwa hiyo shughuli vile fulani. Nasema mimi hiyo siwezi. I'm not gifted enough. Hiyo mimi sidhani kama ninaweza. Praise the Lord.
Amen.
Paul says in the book of 1 Corinthians chapter 1, 1 Corinthians chapter 1 verse 24. Look at what Paul says, 24, 25. He says, but to those called by God to salvation, both Jews and Gentiles, Christ is the power of God and the wisdom of God. Wewe ambaye umeitwa na Mungu na kujua kwamba number one, Christ is the power of God. Yaani huyu Kristo umemkubali ni nguvu za Mungu. Number two, tunasema kwamba it is the wisdom of God. Ni hekima ya nani? Ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Never tell yourself you're not gifted enough. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Si kama unanipata? Tunaishi katika ulimwengu ambao watu wanajihisi mimi sina kipawa kizuri cha kutosha. Anybody you see today shining in life, he began from somewhere. I read the story of Lionel Messi, a footballer, anachezea sasa hizi timu nyingine kule America, Miami. Messi wakati alizaliwa waligundua alikuwa na condition mbaya, condition ya ufupi.
How many know neno Messi? Ametawala sana football. Unajua Messi?
Yes.
Alikuuliza kati ya Ronaldo na Messi nani mnoma? Hataelewana saa hii. Because kuna watu hapa ni wa Messi, wengine ni Ronaldo. So Messi akizaliwa alikuwa na condition. Na condition yake ilikuwa kwamba ya ufupi. Kama ndio si Messi. Kaja makafupi hivi. And when he was playing football, wakakumbuka kwamba kuna condition ambayo lazima labda hospitalini wajaribu kuona kama they can refusha miguu yaani akuwe mrefu. Kaonekana haiwezekani. So what happened? Because alikuwa gifted na mpira, they took him. Akiwa 12 years, akaenda Spain. Akaenda wapi?
Spain.
Spain. All through her football career, amecheza Barcelona, Spain. And the things Messi has done, ameshinda Ballon d'Or, ile Ballon ile the best player award kadhaa.
Dion.
Mabao hat-trick kadhaa. Lakini kafupi katembeanga hivi. Lakini akishika mpira ukaona. So us tumeambiwa maneno na watu tunasema, ah, mimi siwezi. Praise the Lord. I have come to challenge all of you. Don't ever tell yourself, I'm not gifted enough. Some of our breakthroughs are in just saying, I can do it. Praise the Lord. And that's why Paul is saying, but to those called by God to salvation, both Jews and Gentiles.
Amen.
Wakati nilisikia hiyo, mimi niliacha kuogopaga watu na kuogopa vitu. I believe in myself. Hata kama siwezi, sasa nijaribie huko mbele. Nitajulia mbele.
Mbele.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
And the same scripture, go to the next verse. Verse 25. The verse says, this foolish plan of God is wiser than the wisest of human plans. And God's weakness is stronger than the greatest of human strength. Yaani upumbavu wako ama upumbavu wa Mungu, the foolish plan of God is wiser. Upumbavu wa Mungu ni wa busara kushinda akili ya wanadamu.
Kuliko. Imagine.
Bwana asifiwe.
Amen.
The foolishness of God, the foolishness of Jehovah cannot be compared with the wisest man on this planet. And the Bible says, and God's weakness is stronger than the greatest of human strength. Yani, the udhaifu wa Mungu ukicompare the strongest man, kama yule jamaa ameshinda juzi Mr. Olympia. Unajua yule jamaa ule jamaa mweupe. Ule alikuwa na trend, ule alishinda Mr. Olympia. Kama kwa wana kwani mimi naishi Kenya gani? The Mr. Olympia. You saw that guy? You saw him, eh? Jamaa anafanya hivi kila kitu ni wako muscle. Mimi kama ndio kitu. Yaani Mungu anasema yeye akionyesha the strength of that man, alionyesha na Mungu. That's why if you can believe that, you cannot tell yourself, I am not gifted enough. Whatever comes your way, you take it. I think I gave you a story one time. The first time I went to Mombasa with another bishop, we had gone to bought a car. Na nikajua, mimi sijaitoa gari Mombasa, lakini nikasema tunatoa, kwani iko nini? Nikaileta. Kufika huko rafiki yangu mwingine akaniambia, ushaipeleka gari kutoka Mombasa mpaka Nairobi? Nikasema sijawahi. Wewe kutoka Mombasa ni mbali na Nairobi. Nikasema wenye napeleka hawa kwani si watu?
Hey.
What do they need? What they need them, niko license, ndio niko nayo. Wewe acha maneno, tupe gari. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na tulikuja hivyo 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 mpaka Nairobi, na tulifika mapema sana. Na tukashukuru Mungu. Hiyo peke yake. And from that day, I have done many things because niko na history. Kwa sababu nishatoka gari Mombasa. Na nilikuwa peke yangu. Niko na story. Praise the Lord.
Amen.
I pray for you today. You will get an opportunity. You will do it. And it will give you a platform to be propelled to another level. Bwana asifiwe.
Amen.
Anytime you get a chance, never look at your flaws, makosa yako, udhaifu wako. You go there with courage. Go there with strength. Because the Bible says that when you are weak, you are strong. When you are poor, you are rich. When you are lacking, you are having it. The Bible says, let the poor say, I am rich. Let the weak say, I am strong. Of what the Lord has done, the Lord has saved you. The Lord has delivered you. He has given you a name above other people. You are not like them. When they look at you, you are like an image of God. When they look at you, you are above others. The Bible says, he that is in you is greater than he that is in the world.
You in the name of the Lord. I come to you in the name of God. I pray over you today as you begin this week. No matter what will come, you will be given favor. You will be blessed because you will say, I am gifted enough.
Oh, yes.
Unaingia hapo chochote. Bwana asifiwe.
Amen.
They told me we were having an event yesterday at Cook House, Karen. We were there, we were the judges.
Yes.
So they were asking who will announce the overall winner. Watu wakaogopa. Watu wakafanya nini?
Kaogopa.
Wakambia nipeni hiyo kitu. Peni mimi.
Eh.
And I did it. Wakaniambia next year February we are having another one. Don't miss. Nikasema hello, amen. Na nilipatiwa zawadi huko. Watu waliona karibu ichukue. Nilipatiwa gift nyingine hapo kali sana. Nimeweka kwa nyumba. Yaani nakwambia, don't ever tell yourself I'm not gifted enough.
Enough.
Wewe jichoche. Na ya mwisho, the belief that is hindering us to grow, ya kusema I have sinned too much. Nimetenda dhambi sana. Kuna watu hapa baba si unijui. Sawa, ni kweli sikujui, lakini hiyo belief imekufanya au grow. Praise the Lord.
Amen.
If you look at Paul, look at that scripture where we read as we began. Paul anasema, and he went down to Troas. When he went to Troas, baada ya ihubiri Injili. When he went to Troas, he still preached. Let me tell you, my sister, there are three things I learned about Paul when he went to Troas. And these are the things I want you to know. Anytime you are in a place where you don't know what to do, people have told you, where are you fine? Where is you unafanya nini? Let me tell you, when Paul went to Troas, number one, Paul got a revelation. Mungu akaleta ufunuo, akaleta ndoto. He gave him a revelation. Wale ambapo alikuwa anaona sipendi kwenda huko, hapo alienda akamwambia, I will speak to you. And God spoke to Paul. Praise the Lord.
Amen.
Number two, God redirected Paul's life. Maisha yake ilibadilishwa. Hauendi huku, unaenda hivi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
At Troas, the Bible says, he saw God perform miracles. And what am I saying? I'm saying to every one of you, wherever God has taken you, you will experience, number one, redirection. You will experience open doors. You will experience opportunities. Mahali popote Mungu amekupeleka, He has just positioned you for great things.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Kuna vitu wapendwa, you never get them until you step out of where you are. Si kama unanipata?
Yes.
Unaweza kuwa uko gifted, you are good enough, lakini unajiambia mimi nimefanya dhambi sana. So kuna vitu huwezi fanya, ah, hiyo siwezi fanya. Hiyo nikienda wananijua. Do you know who was Paul? Do you know who was Paul?
Yes.
Number one, Paul was a persecutor of brethren. He was the one killing people. And there are some shocks they will be surprised in heaven. People like Stephen. Wakifika mbinguni, wapate Paul ako heaven, Stephen anashtuka. Kwa nini? Ni Paul alishika makoti za wasee. Akamwambia nyorosheni Steve mawe. Wakarusha Steve mawe, mpaka akafanya nini? Akakufa.
Akakufa.
Huyu ndio Paul huyo. Praise the Lord.
Amen.
Alitesa Wakristo. Wachana na Paul, enda kwa Peter. Peter alitembea na Yesu mwenyewe. Lakini wakati nimesema asubuhi kwa Bible study, Mungu alimwambia kabla ya jogoo iwike, utakuwa umenikana mara ngapi?
Tatu.
3 times. He betrayed Jesus. And ali kumkana kwa nini?
He denied.
He denied, thank Jesus, 3 times. Kipo anamwambia, on you Peter, I will build my church, and the gates of hell shall not prevail.
Will not.
Peter, denial kubwa. Wachana na Peter, enda kwa Moses. Moses alikuwa murderer. Moses aliua watu. Unafikiria mbona alitoroka kule Misri? Maana alikuwa anamtumbua, akasema kwanza ni kubwa kubwa. And he went. But God bado alimfuata akamwambia, hata kama umetoroka, I still want to use you. The way some of us are running away from God. We are running because we are saying, mimi nimefanya dhambi mob sana, basi ya ujui. Hata jana usiku nilala wapi basi?
Wewe hujui, sawa, vizuri sijui, lakini that belief is hindering you to grow. Is hindering your family to grow. Inakuzuia kwenda your breakthrough. And not only Moses, look at David. Sema David.
David.
Ulifanya dhambi kushinda Daudi?
Bado.
Eh?
Bado.
Daudi sasa ameenda vita, amebaki. Anaona mwanamke anaoga kwa uchi. Akaangalia akasema hapana. Hii sitaacha. Kaambia watu wangu leteni hiyo mali hapa. And he slept with that lady. Na akasema huyu tumelala naye sasa bwana yake tupange mpango. Tupange mpango.
Mpango.
Wakapanga njama kufanya nini? Akasema mweke mbele ya vita, mahali vita zimechacha. Akapiga simu, mweke kwenye imewaka moto, wekeni Uria hapo, ndio malize mara moja.
Mara moja.
Imagine Daudi. Bwana sasa.
Amen.
Hata yule mwanamke yule mwingine mwimbaji akaimba, ipo Abigaili, mama na na na. Alikuja akawa mtu wa nani? Wa Daudi.
Wa Daudi.
Hakujui hiyo story. Alichukua huyo akawa wife.
Yeah.
Abigaili. Na bado Mungu anasema kwamba David is a man after my heart. He believed ya kusema kwamba I have seen too much mercy. Inakuzuia kukua. Inakuzuia kwenda to your breakthrough. Inakuzuia kwenda to your next level in life. And Paul aligundua hiyo. That's why the Bible says, as I finish up in the First John chapter 1 verse number 10. First John 1 verse 10. Bible says, if we say we have not sinned, we contradict his word and we make him to be false or a liar. And his word is not in us. Tukisema tujafanya dhambi, tunadanganya. Tunafanya nini?
Nadanganya.
Nikisema ninaweza, najidanganya.
Najidanganya.
Bila wewe Yesu. Sisi wimbo.
Siwezi.
Bila wewe Yesu.
Siwezi.
Nikisema
Nikisema ninaweza.
najidanganya. Nikisema ninaweza, najidanganya.
Najidanganya.
Ambia rafiki yako wacha kujidanganya.
Wacha kujidanganya.
Mwambie wacha kujidanganya.
Wacha kujidanganya.
Bwana asifiwe.
Wacha kujienjoy.
I told you kwanza Sunday saa hii leo Sunday watu watakatifu sana.
Sunday.
Lakini tena tunalala hao ndio wanajua ulikuwa wapi jana usiku.
Oh yes.
Unajua kwenye ulikuwa jana. Praise the Lord. You know ile deal ulifanya jana, si hatujui.
Amen.
Hiyo isikufanye ubaki hapo kwa hiyo kitu.
Amen.
Wewe angalia Jehova. Kuwa kama Paulo anasema kwamba in the book of Philippians chapter 2 verse number 12.
Na usirudi.
Angalia Philippians 2 verse 12. Therefore, my dear ones, as you have always obeyed my suggestion, so now not only with enthusiasm you will show in my presence, but much more because I am absent. Work out your own salvation with reverence and awe and trembling. Ifanyie kazi wokovu wako na kutetemeka. Work on your salvation. Sio rahisi. Work on it with fear and trembling.
Oh yes. And trembling.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunalipo work on your salvation.
Work on your salvation.
Work on it. No one is perfect. Haimaanishi ufanye dhambi. Hapana. It means we must work on our salvation. We must look at it with serious caution, with tenderness of conscience, with watchfulness against temptation, deeply shrinking from whatever might offend God and discredit the name of Christ. Tujaribu wapendwa, si rahisi. Si rahisi, lakini ifanyie kazi. Hata wengine kuja hapa leo mmeshinda majaribu. Tena alikujaribu asubuhi mbaya sana. Lakini Mungu amekusaidia umekaa. Work on it. They are there. But they believe yourself kwamba I have seen too much should not be part of you. Because if you say you have not sinned, you are lying to God and you are making him a liar. And the Bible says, if we say that, it means God is not in us. And that is what Paul alijua. In 1 John chapter 2 verse 1 to 2, as I finish up.
First John chapter 2, verse 1 to 2. It says, "My little children, I write to you these things, so that you may not violate God's law and sin. But if anyone should sin, we have an advocate, one who will intercede for us with the Father. It is Jesus Christ, the all righteous, the upright, the just, who conforms to the Father's will in every purpose, thought, and action." Verse 2 says, And he, the same Jesus himself, is a propitiation, the atoning sacrifice for our sins, and not for ours alone, but also for the sins of the whole world. Bwana asifiwe sana wapendwa.
Amen.
Never ever in your life say, "I'm not good enough." Never ever in your life say, "I'm not gifted enough." Never ever in your life say, "I have seen too much." The grace of God is sufficient for us.
Amen.
No matter where you are, no matter what you're going through, know this: you must work out your salvation with fear and trembling.
Trembling.
And that was Paul. That's why it says he went through us and he preached and he preached. He laid hands on the sick. He did miracles because he understood that there is a place is being taken by God. I have come to encourage you today. God wants you to grow from where you are. In every area of your life, Mungu anataka ukue. And I pray today, as we end the year 2024, you not end the way you began it. Because you will have the courage to say, "I am gifted enough. Praise the Lord. I am good enough."
Amen.